Mambo ya mahakama. Mahakama ni moja ya tawi ya serikali. Tuko na bunge, tuko na mahakama, au tuko na serikali kuu. Bunge kazi yake ni kutengeneza sheria na vile vile kutengeneza bajeti. Hii ndio kazi ya bunge. Lakini hii bunge yetu tayari imeshikwa mateke. Amepigwa teke. Hii bunge sasa imehasiwa, imekuwa hanisi. Bunge inafanya vile wanataka kule katika serikali kuu. Manake bajeti tayari imeshatengenezwa, bajeti ya bunge, bajeti ya serikali kuu, bajeti ya macounties, bajeti ya mahakama imetengenezwa tayari na bunge. Nilisema hakuna haja, manake Ruto alisema ati kuna ufisadi katika mahakama. Yeye alisema kuna ufisadi katika mahakama. Na jaji mkuu akasema hiyo ni porojo. Yeye tayari anafanya kazi yake. Sasa kukawa kuko na tofauti kati ya mahakama na serikali kuu. Ilikuwa inatakikana kama kuna mkutano ifanywe katika bunge, sio iende katika makao makuu ya serikali. The meeting between the judiciary and the executive, if it ever at all were to take place, should not have taken place in a state house. It should have taken place in parliament, which would be in this case neutral. Lakini sasa wanaenda kule, alafu wanaongea pale, speaker wa bunge, jaji mkuu na Bwana Ruto wanasema tumeongeza pesa kwa nini, kwa mahakama. Sasa sijui sheria gani ambayo imepatia rais, speaker na chief justice haki ya kutengeneza bajeti. Bajeti inatengenezwa na bunge, pale inatengenezwa na Ruto na nani na Mama Koome na Bwana Wetangula. Hawa watu wanakashifu Kenya. Wao hawana mamlaka ya kubadilisha bajeti. Tunasema ati tumeongeza pesa kwa judiciary. That is the work of parliament. It must be approved by parliament. Lakini kwa sababu bunge ni hanisi, yote yote itapitishwa katika bunge hii. Ameshika bunge teke, sasa anashika mahakama teke. Sasa Wakenya wako katika hali ya hatari. Hali ya hatari. Hali ya hatari. Sasa hii nguvu ambayo imebaki chini ya wananchi peke yao. Na sisi tutasimama na wananchi. Wananchi mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Sawa sawa kabisa. Sasa sisi tutaonyesha hii mwelekeo.